Cardiovascular diseases au magonjwa ya mzunguko wa damu, njia ya mzunguko wa damu. Of which sasa saa hizi tumekutana na changamoto kubwa inaitwa hypertensive heart diseases, yaani magonjwa yaliyosababishwa na pressure kwenye moyo. Sasa pressure yenyewe ni kwamba ni peripheral resistance times cardiac output, ambapo sasa ile resistance inayotokea kwenye mishipa ya damu kwenye peripheral sites, ambapo sasa mwisho wa siku that cholesterol au vitu vilivyotambaa kwenye mishipa damu vinapokuwa vinasinyaza ile mishipa ya damu, aidha katika mazingira ambayo ni ya tofauti tofauti, mwisho wa siku zinaweza kusababisha ile pressure au shinikizo la damu la juu linaanza kutokea. Na hapo ndipo sasa sisi tunapoingilia kati, ambapo tunatibu mfumo mzima kwa kutumia dawa ambazo hazina chemical kabisa. Tunategemea kwamba hizi kwanza zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, na tunategemea kabisa ya kwamba tukisha kupa hiyo, hatuna pressure, hatuna magonjwa ya moyo ikiwemo rheumatic heart disease, lakini pia ikiwemo na coronary artery blockage na vinginevyo vyote hizo ambavyo vimesababishwa na magonjwa ambayo yanatokea katika mfumo mzima wa damu. Sisi tunapatikana katika namba ambazo tunaweka hapo chini, lakini pia katika mitandao yetu. Karibu sana. Mimi naitwa Dr. Manuel, kwa niaba ya timu nzima niwatakie wakati mzuri na karibuni. Asante.